Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya matajiri kutokea Chamanzi, Azam Football Club. Mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya goli 2-2, na mchezo ulikuwa ni wa kuvutia na kulikuwa na matukio ya aina yake katika dakika 90. Lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Azam katika dakika 24 waliweza kujipatia bao la kwanza kupitia kwa Daniel Amoah mara baada ya Ayubu Lyanga kupiga faulo na Daniel Amoah kupiga kichwa safi na kuifanya Azam kuongoza mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenge chake kuashiria half time. Azam walikuwa wakiongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili kocha Nabi akafanya mabadiliko ya kitekniki, akamtoa mchezaji anayofahamika kwa jina Dennis Nkane, akaingia Faisali na Faisali akaweza kuirejesha furaha ya wanajangwani katika dakika ya 56 aliweza kusawazisha bao ambalo Yanga walikuwa wakiongozwa na Azam, lakini haikuchukua muda mrefu, dakika ya 65 Azamu akapata kona na kona hiyo ikapigwa na Ayubu Lyanga, kisha Abdul Suleiman Sopu akapiga krosi na mchezaji Maluku Mdoe akaweza kuiandikia Azam bao la pili. Na kwa upande mwingine hazikuchukua dakika nyingi, kutoka dakika 65 dakika ya 69 klabu ya soka ya Azam ikatoa penati kwa Yanga Sports Club na penati hiyo ikapigwa Juma Shabani Soda Bemba, lakini golikipa Hamada akaweza kuimeza penati hiyo dakika ya 69. Lakini kwa upande mwingine katika dakika ya 73 kupitia kwa mchezaji mtukutu Bernard Morrison aliweza kumkanyaga tumboni Lusajo Mwaikenda, lakini refa hakuiona hiyo, hakuweza kung'amua. Na kwa upande mwingine Yanga akaendelea kulisakama lango la Azam na katika dakika ya 76 kupitia kwa Faisal Salum akipokea pasi safi kutoka kwa Khalid Aucho akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili na kufanya mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika. Basi timu hizo zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 2-2. Kwa sasa Yanga wapo kileleni wakiwa wamecheza michezo mitatu, wana alama 7, huku kwa upande wa Azam wao wana alama 5 zinazowafanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia kwa afisa muhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata mbele ya Azam Football Club. Manara anasema hivi. Manara ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga wameyapata ya 2-2 dhidi ya Azam, kisha kwa chini Manara akaandika hivi: Alhamdulillah, niliposema Dar es Salaam kuna debi moja tu ya Yanga na Azam nilimaanisha nyingine ni mechi za watani tu. Fantastic match ever kwenye Premier League kwa msimu miwili nyuma ilikuwa ndio gemu ya kiume zaidi iliyochezwa Benjamin Mkapa Stadium for past 2 years back. Sasa wananchi, twendene katika Champions League Jumamosi tukiwa na confidence ya kupata matokeo sahihi na inshallah tutavuka. NB, msisahau unbeaten hii ya 40 ni rekodi ya Afrika Mashariki, akimaanisha kwa sasa Yanga haijapoteza michezo 40. Huyo ndiyo Manara ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye dabi anayoitambua Dar es Salaam ni dabi ya Azam na Yanga tu, zilizobaki ni mechi za watani, yani wakutana na Simba si dabi, ni mechi ya watani wa jadi. Kwa hiki alichokisema Manara, nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.